Na kwingineko, wakazi wa Moi's Bridge katika kaunti ya Uasin Gishu wanakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza mali ya thamani ya mamilioni ya pesa.
Kulingana na walioshuhudia, moto huo unadaiwa kusababisha na hitilafu ya umeme na kusambaa hadi katika duka moja la kuuza mitungi ya gesi na kusababisha mlipuko mkubwa.
Wazima moto kutoka kaunti ya Trans-Nzoia walisaidia kuzima moto huo ambao uliharibu zaidi ya maduka 50. Hakuna mtu aliyejeruhiwa na uchunguzi umeanza kubaini kilichosababisha moto huo.
Bila shaka.
County government ya Uasin Gishu imetuchukua kana kwamba sisi watu ambao tunatoka Kakamega County, wengine Trans-Nzoia, lakini tunaomba tutambulike kama wana Moi's Bridge Ward, tuko katika kaunti ya Uasin Gishu, maana tunaathirika, vitu zetu tunaathirika na county government ya Uasin Gishu inachukua muda hawakuji kutusaidia. Tunaomba kaunti ya Uasin Gishu itusaidie.
Tunaomba tu Uasin Gishu, kuna shida na uongozi, wameingia kwa siasa na wameacha wananchi na vitu vyao. So kwa hivyo tunaomba kwamba warekebishe kama kuna mahali penye panastahili kurekebika.